Vijana wanaofikia 120 mkoani Arusha wanaojihusisha na ufundi wa simu wamepewa vyeti vya umahiri, na hii ni baada ya kupitia mafunzo ya ubunifu na weledi kupitia mafunzo yanayotolewa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi nchini VETA kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA. Mafunzo haya maalum yanatajwa kuwafikia vijana zaidi ya 500 wanaojihusisha na ufundi simu katika maeneo mbalimbali nchini. Mamlaka zinazosimamia mafunzo haya zinasema kozi hii ya kimkakati pamoja na mambo mengine ina lengo la kusaidia kutatua changamoto na kuongeza usalama kwa watumiaji wa simu za mkononi nchini.
Kwa hiyo ni kozi ambayo imelenga kumwandaa fundi wa simu aweze kupata elimu ambayo itamsaidia yeye kufanya kazi zake kwa uweledi, lakini mwisho wa siku mtumiaji wa simu za mkononi awe sehemu salama zaidi. Kwa hiyo VETA Kipawa tumetoa mafunzo haya kushirikiana na TCRA kwenye mikoa zaidi ya 6, na kwa hapa mkoa wa Arusha tumeweza kufikia zaidi ya wanafunzi 120 kwa wafundisha kwenye kozi ya ufundi wa simu kwa mafanikio, na kwa ujumla tumeweza kufikia wanafunzi 572 tukishirikiana na TCRA kwenye.
Na sisi tunawaahidi serikali hatutaweza kuwaangusha katika hili kwa kuweza kutupatia mafunzo haya bure, na sisi tunaahidi kwenda kuyaendeleza na tutakuwa tunu ya taifa. Tunahakikisha kwamba tutakuwa kioo cha jamii, ikiwemo kutunza siri za wateja.
Akihitimisha mafunzo haya maalum, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Justin Masejo aliyekuwa amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amebainisha umuhimu wa sekta ya mawasiliano na namna matumizi ya teknolojia yanavyopaswa kutumika kwa kufuata sheria, misingi na maadili ya nchi, huku mwakilishi wa TCRA Mhandisi Kadaya Baluhie akisisitiza kuwa pamoja na majukumu mengine, lakini mamlaka hiyo imejikita pia katika kulinda haki za mteja kwa kuendelea kutoa elimu na kuhamasisha matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano.
Kwa hiyo mimi ningeomba rai yangu kwamba tuendelee hivi na kimsingi tuendelee kujifunza, lakini pia tunasema kwamba tujue na makatazo pia. Kuna swala la kutunza siri za wateja tunapozungumza, lakini pia kuna swala la changamoto inatokea sasa hivi, matumizi mabaya ya mitandao, mnafahamu.
Na sekta ya mawasiliano kwa sasa hivi inaundwa na subsectors tatu. Maana yake kifaa hiki cha simu kinaitwa simu ya mkononi kimebeba shughuli nyingi sana sasa hivi. Kimebeba shughuli za posta ambazo tulikuwa tunatuma barua, si ndio? Unapeleka message tayari inakuwa imefika. Kwa hiyo subsectors hizo zote tatu zinasimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano. Serikali kuwa mdau, tuna wadau wengine wawili ambao wanakuja kuingia katika yale tuliyotumwa. Yuko yeye mtoa huduma, zile sera za serikali, zile sheria, zile kanuni zinatekelezwa kwa mtoa huduma, kwamba mtoa huduma ametengenezewa, yeye ni mdau, anakuwa mdau kwenye sekta ya mawasiliano. Kwa hiyo humo tuna makampuni ya simu za mkononi, tuna redio, tuna televisheni. Lakini kuna mdau mwingine wa muhimu kabisa ambaye pengine ndo anafanya huduma hizi ziweze kuwako. Yeye tunamuita mtumiaji wa bidhaa za mawasiliano. Moja ya jukumu ambalo Mamlaka ya Mawasiliano ilipewa ni kulinda haki za mtumiaji wa bidhaa za mawasiliano, kulinda haki, kutetea haki, kuangalia haki zile zinafikiwa. Kwa sababu yamkini katika vitabu hivyo mko navyo, kuna pahala tumeandika haki za mtumiaji wa bidhaa ya mawasiliano.
Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiripotia Azam News kutoka Arusha.